Halo kijana yangu.
Eh, afande ni aje?
Haya.
Uko poa?
Ah, umefika?
Eh, hebu shika hii kwanza. Ni hiyo simu.
Kwanza ni mali safi.
Hii ni mali safi kabisa.
Ndio, ndio, ndio.
Umeona?
Haya.
So, si uitafutie market, halafu tutachekiana, si ndio?
Haya, sawa. Haya, kazi mzuri kijana yangu.
Eh, huyu mzee hata wazi wazi wazi.
Haya, endelea kufanya kazi. Okay.
Afande, akia nani, nimeibiwa simu.
Hata simu imeibiwa.
Nimeibiwa simu afande.
Sasa unaniambia nifanye nini?
Si unitafutie si nyinyi utumishi kwa wote mnitafutie simu yangu. Si imepotea tu saa hii.
Kunja hapa kijana. Simu yako imeibiwa ama imepotea?
Si ndio imepotea tu saa hii, imeibiwa na mtu akanipiga keta akaniangusha chini kaenda.
Okay, ni simu type gani?
Ni Infinix Pop 4.
Na hiyo simu ni ya pesa ngapi hivi?
Kitu kama 16K hapo, elfu 16.
Okay.
Hii.
Aya, sasa naona kama unataka simu yako ipatikane leo, naona ukuje na 10K hivi.
Eh. Sasa hiyo simu ndo ilikuwa na pesa, mi hadi sikuwa na hadi kitu kwa mfuko.
Eh? Iko na pesa?
Eh.
Pesa ngapi?
Kitu kama 18.
Oh, ni sawa. So utafanya hivi. What if tuipate, utanitumia hiyo pesa?
Si ndio mi nakupatia tu saa hii juu ilikuwa na madini mingi mingi sana kwa hiyo simu lakini saa.
Oh, sawa. Sasa utafanya hivi. Unaona hiyo 18 iko huko kwa hiyo simu? Nataka unitumie yote.
Kwani simu iko wapi?
Hapana, juu uko na pesa. Haya.
Kwani afande nyinyi ni wezi?
Leta kidole kijana. Weka pin, weka pin. Na ukikosea unaenda unalala ndani.
Nimeweka afande.
Oh, iko sawa. Sasa kijana, uende na usiangalie nyuma.
Afande akia nani nyinyi ni wezi?
Enda na usiangalie nyuma. Kwenda. Mtu anaweka simu yake vibaya afu akuje.